Uliye naye ni Mungu wa kufanikisha. Mungu uliye naye ni Mungu wa kuokoa. Mungu uliye naye ni Mungu wa kupigana vita na kushinda.
The God that you have is a God that fight battles and have overcome.
Mungu uliye naye sio Mungu wa maskini.
The God you have is not poor God.
Lakini unaweza ukaanza kama maskini, lakini utakuwa tajiri wa kutisha.
But you may start as a poor person, but you'll be a rich person.
Ndio maana wasomi wote duniani walipozaliwa hawakuwazaliwa na usomi, walizaliwa katika hali dhaifu, wasio na nguo, lakini wakakua, wakaanza kufundishwa, wakaenda shule, wakaenda vyuo, wakawa na elimu.
That's why all the educated people in the world already. But they grew. They started to be learning. They went to school. They went to the college. They had education.
Nataka niseme Mungu anamwokoa mtu katika maisha ya chini.
And I want to say,
Ndio maana anawatoa kutoka jaani na kuwaketisha na wakuu.
life.
Mungu anakutoa kwenye umaskini ili uwe kioo na kwenda kuwa tajiri. Anakutoa katika nguvu za giza, unakuwa mtakatifu na mwabudu Mungu katika roho na kweli. Ni mwanadamu ambaye anakubalika mbele za Mungu.
Spirit.
Anapoinua mikono yake juu,
Once he raised up his hands,
mbingu zinashuka kwa ajili ya huyo mwanadamu.
heaven ascends for this human being.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Kila aliyokoka ni taifa takatifu chini ya mbingu. Leo nahubiri habari njema za Mungu. Nipe dakika 5 tu zijazo. Mwanadamu huyo ambaye yuko kama wewe, lakini saa nitakapomwita Mungu, mbingu zitafunguka. Sema amina.
Say amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu namwakilisha Mungu chini ya mbingu. Unaweza kusema Sumbe, una hakika gani? Kwa sababu moja, amefanya agano na mimi.
He have made a vow with him.
Hata ninaposimama sasa, ninajua anasema nini na roho yako.
And the one he stand right now, you're going to understand what he's saying with his heart.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Mungu anataka hiyo tofauti kwa kanisa lake duniani. Watu wengi wanataka wakizaliwa wakute baba zao matajiri na yeye awe tajiri. Nataka nikuulize, Mungu atapataje nafasi kwako? Mungu alikuja kwa wenye udhaifu.
God came for the people that were very poor.
Ndio maana ukiwa mgonjwa anasema yeye ni tabibu. Ikiwa ni maskini anasema yeye alikuwa maskini ili kuwatajirisha wengi.
Once you're poor, he said he was a poor for men to be rich.
Sema amina.
Say amen.
Kama ni maskini, kama maskini ili kukutajirisha wewe uliye maskini.
So if you're poor, he came like a poor man for you can be wealthy.
Hebu mpe mtu mmoja mkono, mwambie umeelewa.
Please give your hands to a neighbor and ask him, do you understand?
Mwambie umeelewa.
Ask your neighbor, do you understand?
Mwambie umeelewa.
Do you ask your neighbor, do you understand?
Sikilizeni watumishi wa Mungu.
Listen, servants of God.
Kitabu cha Zaburi 34 na ule mstari wa 6, Biblia inasema
The Bible says
maskini huyu alilia, Bwana akasikia. Hebu sema maskini huyu
this poor person, he cried.
alilia, Bwana Yesu akasikia.
Jesus Christ heard it.
Na aliposikia nini natokea? Angalia bi yake, akamwokoa na taabu zake zote.
He saved him from all the tribulation.
Haleluya!
Hallelujah. Oh yes.
Anayewapa watu tajiri ni Mungu Bwana, usidanganywe na sura ya mtu.
Who gives people wealthy is Jesus Christ. Do not be deceived.
Ndio maana Biblia inasema hatua za mwenye haki
That's why the Bible says, steps of a righteous person, it be made stronger by the Lord.
zinaimarishwa na Bwana. Anasema mimi ndimi nikupaye nguvu za kupata utajiri.
He said, I'm the God who give you power to be wealthy. Oh, this is good.
Mpe Yesu makofi Bwana.
Clap for Jesus.
Biblia haijaniambia dini yangu na dini yako ndiye inayekupa nguvu ya kupata utajiri.
The Bible did not tell me my religion or your religion is the one that's going to give you power to be wealthy.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8
The Bible said in the book of Deuteronomy chapter 8 and verse 18,
na mstari wa 18, nasema mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata utajiri.
he said, I'm the God who give you power to be wealthy.
Uwe!
Oh yes.
Sikiliza, nilikuwa maskini, nilimbeba baba yangu kilomita 65 ni maiti,
Listen. I was poor, yes. He carried his father 65 kilometers as a dead man.
na Mungu akanitokea kwa moto nikaokoka.
And the God appeared to him by fire and he was saved.
Nilipookoka, Mungu hakuniambia wokovu ni mbaya, aliniambia mimi nimekuja duniani kutafuta na kuokoa kilichopotea.
Once he's giving life to Christ, God did not tell them salvation is bad. He told him, I came to save and to deliver.
Tangu nilipookoka nikawa mwaminifu, nikamtafuta uso wa Mungu.
From the day he gave his life to Christ, and he was faithful. He was seeking for the face of God.
Maana anasema tafuteni maadamu ninapatikana.
Because he says seek because it's available.
Nikamtafuta Mungu, Mungu akajifunua.
He seeked for God. And God appeared.
Mungu husema na wanadamu naye mwanadamu akaishi.
God talks to human as they live.
Sema amina.
Please say amen.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5
The book of Deuteronomy chapter
na mstari ule wa 24, Biblia inasema Mungu husema na wanadamu
And verse 24, the Bible says, God speaks to the human being, and that human get to live.
na mwanadamu akaishi. Nikajua Mungu husema na wanadamu,
And he get to understand God talks to people.
na amesema kwenye Isaya 55 mstari ule kuanzia 6,
He's saying that Isaiah 55, verse 6,
inasema ukinitafuta kwa bidii nitaonekana.
he said, if you seek for me diligently, I'll be found.
Nikaangalia, nikawasoma akina Elia, akina Musa ambao Mungu alitembea nao
He looked. He read about Elijah, about Moses, that God walked with them
akafanya agano nao.
and they made vow with them.
Nikamsoma Abraham aliyetolewa huko Mesopotamia, mashariki ya kati, kwa baba yake Tera,
He read about Abraham, that God took him from his father's home.
akatoka akiwa maskini, lakini akiwa na ahadi ya Mungu.
He was a poor man, but he had a promise of God.
Mungu akamwambia nitakubariki, na kila atakaye kubariki nitambariki, na atakaye kulaani nitamlaani.
God told him, I'm going to bless you. And whoever going to bless you, going to be blessed. And who going to curse you, going to be cursed.
Moyo wangu kaita.
His heart,
Nikamwambia Mungu, kumbe unasemaga na wanadamu, unaweza ukanisema na mimi?
he said, God, you talk to human. You can talk to me.
Bwana akaniambia tafuta kujazwa na Roho wangu Mtakatifu
God told him, seek to be filled by my Holy Spirit, so I may lead in you.
ili nichukue uongozi ndani yako. Tafuta kujazwa na Roho Mtakatifu wewe.
Search to be filled by Holy Spirit. Oh yes, this is good.
Ndipo yote yatawezekana kwake aaminiye.
He said everything going to be possible to the believer.
Usidanganywe na ulimwengu, usidanganywe na dini yako wala na dini yangu.
Do not be deceived by the world. Do not be deceived by your religion or mine.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana.
Seek for God because He is available.
Utafuteni uso wake siku zote.
Seek for His face always.
Shida moja tu, tafuta Mungu ajifunue kwako
One point is to search for God to be appear to you.
bas.
That's only.
Na Mungu ni tajiri wa lugha zote.
And God is wealth to all languages.
Hata kama wewe ni mzungu ataongea kizungu.
Even if you're a white person, he's going to talk to you in English.
Hata kama wewe ni Mwafrika ataongea kwa lugha yako.
If you're an African person, he's going to talk to your language.
Nikasema kumbe iko hivyo.
You're going to ask, so is this?
Nikasema na mimi naamua.
He say, I'm also deciding.
Nikamtafuta Bwana.
And I'm going to seek for God.
Nikamwambia wewe nisaidie tu
He said, just help me,
nijue namna unavyosema na wanadamu.
so I may know how you talk to him. And
Kaniambia jazwa Roho Mtakatifu kwanza.
he told me, just be filled by Holy Spirit first.
Nikaombewa na watumishi wa Mungu walio na neema ya Mungu.
So the people, the servants of God prayed for him that had grace of God.
Wakasema kujazwa Roho Mtakatifu nataka moyo wako uwe wazi.
He said, to be filled by Holy Spirit, you need to open your heart.
Siku moja tunaombewa juu ya Roho Mtakatifu.
One day they were receiving prayer for the Holy Spirit.
Nikajazwa na Roho Mtakatifu.
He was filled by Holy Spirit.
Nikajaliwa kunena kwa lugha.
He was favored to speak in tongue.
Kutoka hapo Bwana akaniambia hii umefanya vizuri.
From then, God told him, you have done well.
Maana hata mitume nilikuwa nao chini ya jua
Because even apostles that I had under the sun,
kabla sijaenda mbinguni baada ya kufa na kufufuka,
before I was ascended, when I rose again, I told the apostles,
niliwaambia wale mitume, kaeni hapa mjini mpaka mvikwe uwezo ule utokao juu, yule Roho wa kweli.
stay, remain in the city until you be filled by the Holy Spirit, the true one.
Akaniambia walipojazwa na Roho Mtakatifu,
He told the man of God. When they were filled by Holy Spirit,
angalia maisha yao yalikuwa kama walivyokuwa kabla.
see how their life got to change. It was no longer the same.
Akaniambia soma.
He said, just read.
Nikasoma karibu wiki nzima.
He read that entire week.
Nikawasoma kina Petro ambao walikuwa wanaanza, tumeacha wake, tumeacha kila kitu na mitumbwi inatusumbua, hatupati chochote Bwana, tutapata nini tukikufuata wewe? Tukawasoma. Siku ile amejazwa Roho Mtakatifu,
He read about Peter that he said, we left our wives, our everything to follow you. The day that I received Holy Spirit, it was 9 a.m.
ilikuwa saa 3 asubuhi pale Yerusalemu, na makabila yote yalikuja wakati wananena kwa lugha,
in the Jerusalem. And all a tribe came while they were speaking in tongue.
lakini zile lugha ilikuwa zinaongea juu ya kabila ya kila mmoja aliyokuwepo hapo.
But the Spirit was speaking about every tribe or tongue that was around these people.
Siku ile aliposimama Petro
That day that Peter stood, he told them,
akawaambia, mambo haya mnayoyaona ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu aliyeshuka.
all these things that you see, it's because of the Holy Spirit who was ascended.
Biblia inasema siku ile wakaokoka zaidi ya watu 3,000, 4,000.
The Bible says, that day more than 3,000, 4,000 of people were saved.
Hebu rudia nyuma yangu, watu 3,000, 4,000.
Repeat after the man of God, 4 or 3,000 of people were saved.
Rudia nyuma yangu, watu 3,000, 4,000.
3,000 or 4,000 of people were saved.
Rudia nyuma yangu, watu 3,000, 4,000.
Repeat again, 3,000 to 4,000 people were saved.
Sema amina.
Say amen.
Bwana akiwa upande wetu,
When God is on our side,
hakuna kitu kitachoweza kushindana nacho.
nothing will stand against us.
Sikiliza my friend, watu 3,000, 4,000.
Listen, my friend, 3,000 or 4,000 people.
Na Biblia inasema kipindi hicho wanawake hawahesabiwi na watoto, wanahesabu watu wazima tu, wanaume.
And the Bible says, Those days, the Bible does not count women and children. It counts all men.
Sasa tujiulize sisi watumishi wa Mungu,
Now let's ask ourselves, we servants of God,
tumefanya huduma miaka mingapi?
we have been serving for how many years?
Na tuna watu wangapi?
And how many people do we have?
Na swali, kwa nini hawaji?
And the question, why are they not coming?
Tumekosa wapi?
Where did we go wrong? You're mad.
Hiyo huduma inafanya kazi gani?
That serving is do what?
Inatoa matokeo gani?
What result does it?
Umeitiwa juu ya nini?
What were you called about?
Na kwa nini haifanyiki inavyotakiwa kama umeitiwa juu ya hicho?
And why is it not going as it's supposed to? And if you are appointed for it?
Nikakataa moyoni mwangu.
I will refuse in my heart.
Nikamwambia Bwana, mimi ni maskini, lakini umenijaza na Roho wako Mtakatifu.
I told God, I am a poor man, but you have filled me with your Holy Spirit.
Akanifunulia kitabu cha Zaburi sura ya 34 na ule mstari wa 6
He opened the Bible to the man of God, Psalm 34 verse 6, that we just read.
ambayo tumesoma sasa hivi. Anasema maskini aliniita nami nikamuitikia, na kila kitu nikamwondoa na taabu zake zote.
He said, a poor man called me, and I answered that man, and I saved him from his tragedies.
Bwana akaniambia nitaondoa taabu zako zote,
God told the man of God, I'm going to wipe away your tragedies, but
lakini usisahau sheria yangu na yale nitakayokuongoza utakapoyashika na kusonga mbele, maana kila pito lina mitihani yake.
do not forget my rules and what I'm going to instruct you to. Once you hold them and to walk forward, because every pass, it have its own classes.
Usiogope mitihani.
Do not be afraid of classes.
Utatukanwa, utanenewa mabaya, utatafutwa na maagenti usiku na mchana, lakini usiangalie kibinadamu.
You'll be abused. You'll be speaking bad words. I just going to look for you, search for you. But do not look in the physical.
Kila wakati kaza macho yako kunitazama mimi Bwana.
Every time, focus your eyes. Look at me, God.
Mimi ndiye Bwana wa vita, mimi ndiye nikupiganiaye.
I'm the Lord of battles. I'm the one fight for you.
Utakuwa salama, nawe utakuwa salama kanisa.
You will be safe. Today you'll be safe.
Woo!
Oh, this is good.
Nimekuwa salama mpaka sasa.
You have been safe till today.
Watu wengi wanaogopa vita.
A lot of people are afraid of battles.
Vikitokea wanaanza kulaani wengine.
Once they happen, they start to curse others.
Kabla sijajua Mungu anachosema sisemi.
Before I understand what God says, I won't speak.
Hata wanifanye sisemi basi.
No matter what, I won't speak.
Na nyamaza.
I will be silent.
Lakini saa nikisikia kutoka mbinguni nachangamka.
But once I hear from God, it's good.
Maana Bwana yuko pamoja na mimi.
Because God is on my side.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ninaomba sasa katika jina la Yesu Kristo, wale waliofungwa
I pray now in the name of Jesus Christ, the one in bondage,
katika jina la Yesu, waliofungwa fahamu zao
in Jesus' name, the ones that are mindsets are in bondage and they are mad in the spiritual realm, that they understanding.
wakawa vichaa kwenye ulimwengu wa roho, kila aliyeibiwa ufahamu wake,
Anyone that your awareness has been stolen, anyone that your understanding has been stolen,
kila aliyefungwa ufahamu wake, kila aliyefungwa ufahamu wake
anyone that your mindset has been in bondage
akawa kichaa kwenye ulimwengu wa roho, matokeo yake hakuna chochote anachofanikiwa.
and they're mad in the spiritual realm, and the result, there's no progress.
Moyo wake umefungwa, hawezi kukuabudu katika roho na kweli.
Your heart is in bondage, you cannot worship in spiritual truth.
Maisha yao yameharibiwa ya kiroho,
Your lives and spiritually are destroyed.
maisha yao ya kibinadamu hayasongi,
Physically, lives, they're not moving forward.
wamekuwa maskini.
They became poor.
Baba, neno lako nasema maskini alikuita ukamuitikia,
Father, your word says, the poor person called you and you heard,
ukamfungua na taabu zake zote.
and you took away all their troubles.
Naomba wafungue watu wako kutoka sasa.
I ask you to deliver your people right now.
Kila kifungo cha shetani,
Any bondage from the enemy.
nasema na kifungo cha shetani kilichofungwa fahamu wako
I speak with the bondage from the devil that has captured your mindset
kikapelekea wewe kuwa kichaa,
and brought you to become a crazy person.
kikapelekea wewe kuharibiwa njia zako za ulimwengu wa roho.
It brought you to destroy your ways in the spiritual realm.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo,
By the authority of the name of the Lord Jesus Christ, Father, I release their bondages.
Baba, nafungua vifungo vyao, na wafungua fahamu zao, nafungua fahamu zao, nasema nafungua fahamu zao,
I release their mindset. I release their mindset. I declare that I release their mindset.
nasema fire.
I say fire.
Kila aliyefungwa na maajenti, kila aliyefungwa na nguvu za giza,
Anyone who is in bondage, who is captured by the enemies, anyone who is captured by the kingdom of darkness, in Jesus Christ's name.
kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu mahali hapa waliwahi kukaa kwa babu zao na wengine walikaa kwa bibi zao,
There are people here. They lived with their grandparents.
lakini pamoja na kuishi huko
Even though they were living there,
waliwahi kutamkiwa laana ama na babu au na bibi, wakatamkiwa maneno magumu.
curses were pronounced over them.
Na kutoka wakati huo wanajaribu kufight, maisha yao hayaendi.
And from then, they're trying to fight with their lives, but there's no progress.
Hata ya kiroho wanajua kuokoka na baadaye wanarudi nyuma. Wanajaribu kuokoka wanarudi nyuma.
Even spiritually, they get saved and they turn back. They get saved and turn back.
Nasema hiyo roho ya laana inavunjwa sasa.
I declare that spirit of curses is be broken right now.
Hiyo laana iliyotamkwa.
That pronounced curse.
Mungu ni mkuu kuliko wale mababu, kuliko wale mabibi.
God is almighty. He's greater than those grandparents.
Kila aliyetamkiwa laana,
Anyone that is declared curse,
nasema kila aliyetamkiwa laana kwa kujua au kutokujua,
I speak everyone that was uttered curses, knowingly or unknowingly.
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai,
In Jesus Christ's name, the living God, I command that curse be broken from this moment.
naamuru hiyo laana vunjika kutoka sasa. Vunjika kwa jina la Yesu.
Be broken in Jesus' name.
Vunjika kwa jina la Yesu.
Be broken in Jesus' name.
Achilia watu hawa.
Release these people.
Laana ya magonjwa.
The curses of sickness.
Kuna magonjwa yanayong'ang'ania watu.
The sickness that are clinging on people.
Na wengine wameenda kwenye madhabahu ya watumishi wa Mungu, wameombewa mara kadhaa hawajafunguka.
And other people went to different altars. They were prayed over, but they were not delivered.
Na kwa sababu umejitambua, umekaa na watu ambao sio sawa,
And because now you have understood that you've been living with people that were not right.
na wametubia uovu huo, na wameahidi kuwa mwaminifu, na kutangazia kutoka sasa
And you have repented over that. And you promised to be faithful. I announce this from this moment.
kwa kibali cha Mungu aliye hai,
By the favor of the living God, every sort of persecution in your body, any suffering on your chest,
kila mateso kwenye mwili wako, kila mateso kwenye kifua chako, kila mateso kwenye macho yako, kila mateso ya majini, nasema na roho ya majini, nasema na roho za kiganga,
any suffering on your eyes, any suffering from demons, I speak with the spirit of demons. I speak with the spirit of witch doctors.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Ninaona mtu kwenye tumbo lake ana majini
I see someone in your stomach, you're carrying demons.
na yamekaa kwa sababu ya halali, alienda kwa waganga.
And yet they're there because they have legal rights, because they went to the witch doctors.
Bwana anaambia haribu hiyo nguvu.
The God is telling the man of God to destroy the power.
Ewe nguvu ya majini inayokula vitoto, inaharibu mimba, roho ya majini, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
You power of demons that you eat children, that destroy pregnancies, the spirit of demons, by the authority of the name of Jesus,
Yes, kwa mamlaka ya jina la Yesu naharibu hiyo nguvu ya magonjwa ya majini yanayosimamia.
by the authority of the name of Jesus, I destroy that power of sickness and demons in charge.
Jesus.
Yes, so
Kuna mtu anashindwa kutembea vizuri upande mmoja, una shida, unataka kuparalyze.
there's someone that you cannot walk properly on your left side. You feel like you're going to paralyze.
Jesus.
Yes, so
Walikutegea, ninaona unatembea, kuna kitu ulitegewa nguvu za giza barabarani ukakanyaga.
they trap you with the kingdom of darkness, the power of kingdom of darkness.
Na mwingine anaonaga miguu yake na waka moto, amejaribu hata saa nyingine kuiweka kwenye maji.
And others, you're feeling very hot in your feet. Sometimes you even put your feet in the water.
Kila nguvu ya zindiko,
Any power from the kingdom of darkness, death,
mauti na kifo. Kuna watu wamenenewa mauti,
the people that they were declared to be dead,
na baadhi wanatembea na roho ya mauti.
but they're walking with the spirit of death.
Kataa roho ya mauti.
Deny the spirit of death.
Kataa roho ya mauti wewe.
Deny the spirit of death.
Kuna roho ya mauti inafuatilia watoto wako.
There's a spirit of death following children of God.
Haribu ya roho ya mauti inafuatilia watoto wako.
Destroy the spirit of death that is following children of God.
Haribu ya roho ya mauti inafuatilia maisha yako wewe.
Destroy the spirit of death that is following your lives.
Mauti ya uzao ondoka.
The death from your children, leave.
Mauti ya kisukari ondoka.
Death of diabetic, leave.
Mauti ya ukimwi ondoka.
Death of HIV AIDS, leave.
Mauti ya utasa ya kuharibu mimba ondoka kwenye kizazi hichi.
Death of barrenness and miscarriage, leave from these people.
Out!
Toka!
Out!
Toka!
Kuna watu walitegewa huduma zao zikasimamishwa na maadui.
There were people that their ministry, they were blocked by the enemies.
Wamefungwa fahamu zao na hiyo mitego ya maadui.
Their minds are in bondage because of those traps from the enemies.
Wanatamani, lakini wanapojaribu kuinuka ndio kwanza wanaharibika.
They desire for their callings to move forward, but when they try to stand up, that's when they are completely destroyed.
Kataa hicho kifungo.
Refuse that bondage.
Kila aliyefungwa, wengine walifungwa kwa kupewa pesa wakafungiwa huduma zao.
Everyone who's in bondage. Others were given money. That's when your Ministry were captured.
Yes. Huduma zao za uimbaji, huduma zao za utumishi zikafungwa.
Different type of callings as a singer and the servants of God.
Wengine wamepewa chakula, hivyo vyakula vikanenewa maneno magumu.
Others were given food, unclean food. Those food, they were uttered unclean words.
Kutoka hapo napambana na kitu kigumu sana.
After that, you're fighting with a very hard thing.
Ninakutangazia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai,
I announce to you for the name of the Lord Jesus Christ,
kila kifungo alichofungwa
every bondage that you're bound with, because of the ministry that you have, because of the ministry that you have, for your families, I release you.
kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya kituo chako, kwa ajili ya familia yako, na kufungua, na kufungua, na kukutenga na hayo majini, na kukutenga na hiyo viapo.
I release you. And separate you from those demons. And disconnect you from those vows.
Kuna roho ya upelelezi na kufuatilia.
There's a spirit of investigation that's following you.
Kuna baadhi ya watu hapa wanafuatiliwa na maadui, wametuma roho za upelelezi,
There are people here that are followed by their enemies. They're in monitoring spirit is following you.
wanakupeleleza.
And they're investigating on you.
Haribu roho ya kupeleleza maisha yako, haribu ya roho ya kupeleleza.
Destroy that spirit of investigation. Destroy that spirit of the investigation.
Shika huyo, kamata huyo, haribu roho ya kupeleleza,
Hold on that person. Destroy that spirit of investigation.
roho ya upelelezi, haribu ya roho kwa jina la Yesu.
The spirit of investigation. Destroy the power. Destroy that spirit in Jesus' name.
Yes. Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Father, in the name of Jesus Christ,
nafungua watoto wako fahamu zao za rohoni.
I release your children's mindsets.
Kutoka sasa kila vifungo viondoke kwao,
From this moment, every type of bad memory to leave from them.
na ukichaa uondoke kuanzia sasa.
And spiritual madness to leave them from now.
Nasema ukichaa uondoke kutoka sasa.
I say spiritual madness, leave from now.
Ukichaa uondoke kutoka sasa,
Spiritual madness, leave from now.
kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
By the authority of the name of the Lord Jesus Christ.
Na wafungua kama walivyomfungua Nebukadreza,
I release them the way you have released Nebuchadnezzar.
na wafungua kama walivyowafungua watoto wako wa Israeli,
I release them the way you released your children, the Israelites.
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
In the name of Jesus Christ, the living God.
Kutoka sasa natakasa fahamu zao na kuzibariki.
From this moment, I purify their mindset and bless them.
Nabariki fahamu zao zisilaaniwe tena na maagent.
I bless your mindsets. Not to be crossed again by the agents.
Nabariki fahamu zao zisilaaniwe tena na majini.
I bless their mindset. Not to be crossed again by demons.
Nabariki fahamu zao zisizuiliwe tena na umaskini.
I bless their mindset so they will be not hindered by the poverty.
Na wabariki katika jina la Yesu.
I bless them in Jesus' name.
Na kubariki kanisa kwa jina la Yesu.
I bless your church in Jesus' name.
Baraka za Ibrahim zikufuatilie.
The blessings of Abraham to follow you.
Baraka za Isaka zikufuatilie.
The blessing of Isaac to follow you.
Baraka za Israeli zikufuatilie.
The blessings of Israel to follow you.
Baraka za Bwana wetu Yesu Kristo zikufuatilie.
The blessings of our Lord Jesus Christ to follow you.
Na kila aliyekulaani alaaniwe yeye.
And anyone who has cursed you to be cursed.
Waliokulaani kwa waganga walaaniwe wao.
The one who cursed you through the witch doctors, let them be cursed.
Waliokulaani kupitia wachawi, wachawi walaaniwe wao.
When they curse you through the witch doctors, let them be cursed.
Natamka baraka kwako.
I speak blessings over you.
Natamka baraka za fedha.
I declare blessings of favor.
Natamka baraka za fedha.
I declare blessings of money.
Natamka baraka za mashamba.
I declare blessings of farms.
Natamka baraka za rohoni.
I declare blessings of spiritual.
Natamka baraka za utumishi.
I declare blessings of servanthood.
Natamka baraka za uongozi wa Mungu juu yako.
I declare blessings of the guidance of God over you.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.